Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you for you are here taking praise from your children.
Asante kwa sababu uko hapo unachukua sifa kwa watoto wako.
Thank you because, Lord, I know among all the churches giving praise, we are one of them this morning.
Asante kwa sababu Bwana nafahamu katika makanisa yote yanayokusifu sisi ni mojawapo.
Thank you, Jesus, because we can release ourselves in your presence.
Asante Yesu kwa sababu tunaweza kujiachilia katika uwepo wako.
We can walk in the Spirit.
Tunaweza kutembea katika roho.
Not only do we sing to perform for multitudes,
Hatuimbi tu kuimba kukuonyesha,
but we are singing in our heart because we know that you're here.
lakini tunaimba kutoka moyoni kwa sababu tunafahamu watoto wako.
We do not have much, but we have you. We do not have much, but we have you.
Hatuna vingi lakini tuna wewe. Hatuna vingi lakini tuna wewe.
We do not have much, but we have you.
Hatuna vingi lakini tuna wewe.
We do not have much, but we have you, Jesus.
Hatuna vingi lakini tuna wewe.
As long as we live, as long as we live, as long as we live, as long as we have breath, we shall worship you, Jesus.
Tunapoishi, tujapokuwa tunaishi, tujapokuwa tunaishi, tujapokuwa tunapumua, tutakuabudu wewe Bwana, tutakuabudu wewe Mfalme wa Wafalme, tutakuabudu wewe Bwana wa Bwana, tutakuabudu wewe El Shaddai,
We shall worship you, King of Kings. We shall worship you, Lord of Lords. We shall worship you, El Shaddai. And your name will become the highest praise in our hearts.
na jina lako litakuwa juu sana kwenye sifa.
Take the glory, Jesus.
Chukua utukufu wewe Bwana,
Take the glory in our lives, Lord.
chukua utukufu katika maisha yetu,
Take the glory in our living, Lord.
chukua utukufu katika maisha yetu, katika kila kitu kizuri katika maisha yetu,
In everything that is good in us, in everything that people can see is a blessing in us.
katika kila kitu unachokiona kama baraka kwetu.
Take the glory, Jesus.
Chukua utukufu Bwana,
Not our strength, but your strength, Lord.
sio kwa uwezo wetu, lakini kwa uwezo wako Bwana, katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Thank you.
Asante, asante.
Please, you can be seated in his presence.
Unaweza kukaa sasa.
Hello, good morning, church.
Hello, habari za asubuhi kanisa.
Good morning, church.
Good morning.
Good morning, church.
Good morning.
I cannot hear your voices now.
Sisikii sauti zenu.
I say good morning, church.
Good morning.
How many have had a blessed week?
Wangapi wamekuwa na wiki iliyobarikiwa?
Blessed week.
Wiki iliyobarikiwa.
So I assume you have testimonies.
Kwa hiyo najua una ushuhuda hapo mahali ulipo.
Anybody with a testimony in the house?
Mtu yeyote mwenye ushuhuda kwenye nyumba ya Bwana,
Something special happened this last week.
kuna kitu kizuri kimekutokea siku za juzi, nione mkono wako, nione mkono wako,
Let me see your hand. Let me see your hand. Because David said, I will honor you, Lord,
kwa sababu nitakuheshimu, nitakuheshimisha Bwana
by the testimony of my mouth.
kwa ushuhuda wa kinywa changu.
Do we have anybody who has something specific to thank God for?
Hakuna mtu ambaye ana jambo lolote la kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo jambo, mtu yoyote.
Anyone? So you have just been praying, you have not been seeing God.
Kwa hiyo mlikuwa mkiomba lakini hamuoni Mungu.
It means, wait, let me first remove these shoes.
Inamaanisha subiri.
Because when you don't have a testimony, I have a problem.
Ukiwa hauna ushuhuda,
So everything you've been doing this week, it has been your own efforts.
kwa kile kitu umefanya kwa wiki hii kwa juhudi zako mwenyewe.
Has it been your own efforts?
Umekuwa umefanya kwa juhudi zako mwenyewe.
You people, what life are you living?
Nyinyi watu mnaishi maisha gani?
Are you living a life of faith?
Mnaishi maisha ya imani?
Because if you are living a life of faith, there is something that every day you need God for.
Kwa sababu kama unaishi maisha ya imani, kuna vitu ambavyo unamhitaji Mungu kila siku.
Every day.
Kila siku.
Testimony. I'm looking for testimony. I want somebody with a testimony. Don't be shy.
Mtu mwenye ushuhuda yote, usione aibu.
I want just you to give the glory to God. Something today, this week happened that you say, only God could have done this.
Nataka tumpe utukufu Mungu. Kitu ambacho kimetokea wiki hiyo ukasema ni Mungu pekee ndiye amefanya.
Okay.
Kwa sababu
I'll continue praying for you
nitaendelea kuombea.
so that you may start walking in things. Please, you can move there if you can sense water, just come and sit in front. And my technical team, please take care of that. I don't know why that place is open and people can experience that. Hallelujah.
Haleluya.
So I'm blessed today. I know I have my evangelist today
Kwa nimebarikiwa leo, nafahamu nina uinjilisti wangu leo
and my normal church members.
na wengine kanisani.
So it means today we can be at home. No, nobody should be shy in the presence of God.
Kwa hiyo tupo kama nyumbani, mtu yote hapaswi kuwa na aibu katika uwepo.
Amen. Please open up your Bible to the book of 1 Peter.
Fungua kitabu chako, kitabu cha Petro wa kwanza, Kitabu cha Petro wa kwanza.
1 Peter Yes, open your Bible to the book of 1 Peter,
Fungua Biblia yako katika kitabu cha Petro wa kwanza
chapter 2, verse 6.
sura ya 2 na mstari wa 6.
1 Peter chapter 2, verse 6.
Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 6.
I want to believe you're there.
Naamini kwamba uko mahali hapo.
I will read it in Jesus' name.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
For in scripture it says,
Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko,
"See, I lay a stone in Zion,
tazama naweka jiwe kuu katika Sayuni,
a chosen and a precious stone,
jiwe la pembeni teule lenye heshima,
and the one who trusts in him will never be put to shame."
na kila amwaminie hatatahayarika.
Now, to you who believe, verse 7, this stone is precious,
Basi kwenu ninyi mwaminio, bali ili jiwe ni la thamani,
but to those who do not believe, the stone the builders rejected
bali kwa wasioamini umelikataa jiwe hili,
has become a cornerstone.
limekuwa jiwe kuu la pembeni.
I read it again.
Nitasoma tena ile mstari wa 6.
That verse 6. For in scripture it says, "See, I lay a stone in Zion,
Tazama imeandikwa katika maandiko, tazama naweka jiwe katika Sayuni,
a chosen and a precious cornerstone,
jiwe teule la thamani,
and the one who trusts in him
na kila aaminie
will never be put to shame."
hatatahayarika.
Everybody in the house, I want you to say, the one that trusts in him
Kila mtu aseme, kila amwaminie
will never be put to shame.
hataaibika.
I want you to repeat again. The one that trusts in him
Nataka urudie tena, yule amwaminie
will never be put to shame.
hataaibika.
I want you now to personalize it and say, as long as I trust in him,
Nasema ingali namwamini sitaaibika.
I will never be put to shame. I want you to repeat again. As long as I trust in him,
Angali ninamwamini
I will never be put to shame.
sitaaibika.
Just think of that for one second.
Hebu fikiria hilo,
The one that trusts in him
yule amwaminie
will never be put to shame.
hataaibika.
Just look how powerful that statement is.
Hebu angalia jinsi gani ina nguvu hii,
And we know that the word of God is not a man's word that is changes.
na tunafahamu neno la Mungu sio neno la mwanadamu linalobadilika.
God says, the one that trusts in him, behold, I lay a precious stone.
Anasema yule amwamini, kwa sababu nimeweka jiwe la thamani,
The one that trusts on him, the one that waits in him, the one that depends in him, the one that waits for his promise in him, will never be put to shame.
yule amwaminie, yule angojeaye, yule amtegemeaye, yule ambaye anasubiri ahadi zake hataaibika.
That brings us to our message of today.
Hiyo inatupeleka katika ujumbe wetu wa leo.
Remember, we've been into the series of relationship with God.
Kumbuka tumekuwa tukiendelea na series yetu ya mahusiano na Mungu.
So today we are continuing with part 2.
Kwa hiyo leo tunaendelea na sehemu ya pili.
We are continuing with part 2 of the Relationship with God series.
Tunaendelea na sehemu ya pili ya mahusiano na Mungu.
To have relationship with God,
Kuwa na mahusiano na Mungu ni lazima
you must see things from the future.
uone mambo kwa mbele zaidi.
If you are writing, write seeing things from the future.
Kama unaandika, andika kuyaona mambo kwa wakati ujao.
The Bible has written a lot of promises.
Biblia imeandika ahadi nyingi sana.
It has given us so many assurance of our future.
Imetupa uhakika wa maisha yetu ya baadaye.
It talks so much of our future
Inazungumzia sana wakati ule ujao
than it even talks about our present time.
kuliko inavyozungumzia hata wakati uliopo.
Because God knows your present time, He's already taking care of it.
Kwa sababu Mungu anafahamu wakati uliopo tayari ameshaufanyia kazi.
It's the one that you're going through right now.
Ni wakati ambao unaupitia sasa.
But He knows most of our worries, they are worries of the future.
Lakini anajua wasiwasi wetu ni wakati ujao.
Most of our troubles, they are troubles of our future.
Matatizo yetu mengi ni matatizo ya wakati wetu ujao.
We are jealous of others today because we are worried about our future.
Tunawaonea wivu wengine kwa sababu tunahofia kesho yetu.
We hate people today because we think they have taken our future.
Tunawachukia watu leo kwa sababu tunafikiri wamechukua kesho yetu.
We can't forgive today because we think they will hurt us again in our future.
Hatuwezi kusamehe leo kwa sababu tunafikiri watatuumiza tena katika wakati ujao, au wameiba kitu fulani katika maisha yetu.
Or they have stolen something from our future. Most of our problems, most of the man problem is the problem of seeing things from the future.
Kwa hiyo matatizo yetu, Matatizo mengi ya mwanadamu ni matatizo ya kuona mambo kwa wakati ujao.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, if you're going to have a relationship with God,
Kwa hiyo kama utakuwa na uhusiano na Mungu,
now if you're going to create and have a positive relationship with God, you must develop the capacity.
kama utakwenda kutengeneza uhusiano mzuri na Mungu, lazima uwe na uwezo,
You must develop the ability to see things from the future
lazima utengeneze uwezo wa kuona mambo kwa wakati ujao
to your current present time.
kutoka katika wakati uliopo.
Because if you're going to walk with God, if you're going to understand God, and if you're going to remain in a positive relationship with God, you must have the ability of seeing things from the future.
Kwa sababu kama utakwenda kutembea na Mungu, kama utakwenda kumuelewa Mungu, na kama utakwenda kubaki kwenye mahusiano chanya na Mungu, ni lazima uwe na uwezo wa kuona mambo kutoka katika wakati ujao.
Remember, the scripture says, behold, I lay a cornerstone, and whoever that trusts in him, whoever that will put their trust in him, will not be put to shame.
Kumbuka andiko linasema, ninaweka jiwe kuu la pembeni, na kila amwaminie, yoyote anayeweka imani yake hataaibika.
God is showing you what your future is looking like.
Mungu anakuonyesha jinsi gani kesho yako inaonekana unapomtegemea Yesu, unapopitia mambo katika Yesu, unapopitia mambo magumu katika Yesu,
Once you depend in Jesus, once you're going through things in Jesus, once you're enduring things through Jesus, once you're going through poverty through Jesus, once you're going through humiliation through Jesus, he says whoever that depends on him will never, for the Bible to say will never, it's giving you a perfect assurance, will never be put to shame.
unapopitia umasikini kupitia Yesu, unapopitia kudhalilishwa kupitia Yesu, anasema kila amwaminie hata. Unajua Biblia ikisema hata, inakupa uhakika hata aibika.
But how many of us believe that?
Lakini wangapi kati yetu tunaamini hivyo?
How many can look at our present circumstances and believe that we'll never be put to shame?
Wangapi tunaweza kujiangalia wakati tulionao tukasema hatutaaibika?
How many can look at our present surrounding and believe that we'll not be put to shame?
Wangapi tunaweza tukaangalia mazingira yetu yanayotuzunguka tukasema hatutaaibika?
How many can look at the things that we are going through now and believe the word of God that no matter what I'm going through right now, I will not be put to shame?
Wangapi wanaweza kuangalia mambo wanayopitia na kuangalia neno la Mungu wakasema haijalishi napitia nini, lakini sitaaibika.
This is why our relationship with God is up and down and up and down.
Hii ndio maana uhusiano wetu na Mungu ni juu na chini, kwa sababu
Because we are relating to God based on our current circumstances.
tunahusiana na Mungu kutokana na yale tunayopitia sasa.
When we wake up in the morning and we're feeling good, the Lord is good, hallelujah.
Tunapoamka asubuhi na kusema Bwana ni mwema, haleluya,
And then once we enter into challenges in the afternoon, maybe God is not for me after all.
na tunapoingia katika changamoto jioni, kusema labda Mungu sio kwa ajili yangu tena.
Once we enter into joy in the evening, oh hallelujah, God is with me.
Tunapoingia katika furaha asubuhi, tunasema haleluya, Bwana yuko na mimi.
And we are seeing in the Bibles all the mighty warriors of faith in the Bible.
Na tumeona katika Biblia kila watu wa imani, jasiri wa imani,
They did not necessarily have or see God in their present circumstances, but something about them was able to see through the future.
walikuwa hawamuoni Mungu kila mara katika nyakati zao, lakini walikuwa na uwezo wa kuona mambo ya mbele, na ndiyo maana walibaki na nguvu,
This is why they remained strong in Him. This is why their relationship with God was strengthened.
na ndiyo maana uhusiano wao na Mungu ulikuwa ni nguvu,
And eventually, the promises of God came into fulfillment.
na ndiyo maana hata ahadi za Mungu zilikuja kutimia kwao.
Our relationship with God is shaking.
Uhusiano wetu na Mungu unatikisa,
This is the reason why we move from one church to another.
na ndio maana tunatoka kanisa moja kwenda kanisa lingine,
Because we are so concerned of the present moment than the promises and the future that God has already guaranteed us.
kwa sababu tunajali sana wakati uliopo, kwamba ahadi na kesho yetu ambao Mungu ameshatuahidi.
We are so concerned about our present challenges.
Tunafikiria sana kuhusu matatizo yetu ya sasa, tunafikiria sana kuhusu kitu ambacho tunapitia sasa
We are so concerned about what we are passing through right now than it is that we are concerned of the future that God has promised His children.
kuliko tunavyofikiria wakati ujao ambao Mungu amewaahidi watoto wake.
David said in Psalm
Daudi alisema katika kitabu cha Zaburi 23, anasema
23, he said, He leads me beside the cool water,
ananiongoza katika maji ya utulivu,
and on green pastures He lays me.
na katika malisho majani mabichi hunilaza.
No matter what I go through right now, David said, even if I go through the valley of shadow of death,
Haijalishi napitia nini sasa. Daudi anasema hata nikipita katika bonde la uvuli wa mauti,
there is something about God.
kitu fulani kuhusu Mungu najua yuko pamoja na mimi.
I know He's with me. You read that psalm. It says, even if I go through the valley of shadow of death, there is something about my experience with God.
Nasoma Zaburi, hata nikipita katika bonde la uvuli wa mauti, lakini ninachofahamu kuhusu Mungu, kuna kitu kuhusu uhusiano wangu na Mungu.
There is something about my relationship with God. I know even if I'm going through this valley, that He is with me.
Najua hata kama napita katika bonde hili, lakini yeye yuko pamoja na mimi.
And most important, even if I look like I'm Suffering on the outside, even if I look like I'm finished on the outside, but there's something about his rod and staff that comforts me.
Na muhimu zaidi, Hata kama nikiangalia kama nateseka, hata kama nikiangalia kama nimekwisha, lakini kuna kitu kuhusu gongo lake na fimbo yake vinavyonifariji, vinanifariji.
It is comforting me. This is the relationship that I want to share with you, children of God.
Huu ni uhusiano ambao nataka nikushirikishe.
This is the relationship David wrote about.
Huu ndio uhusiano ambao Daudi aliuandika,
The unshakable relationship with God.
uhusiano usiotikisika na Mungu,
The relationship that is able to see God out of the valley.
uhusiano unaweza kumwona Mungu nje ya bonde,
The relationship that is ready to see God inside the valley.
uhusiano unaweza kumwona Mungu ndani ya bonde,
The relationship that is ready to see God outside the mountain.
uhusiano unaweza kumwona Mungu nje ya mlima.
This type of relationship
Huu uhusiano huu
is what will deliver the promises of God in our life.
ndio utakaoleta ahadi za Bwana katika maisha yao.
We just want the God of the mountain, but we don't want the God of the valley.
Tunataka Mungu wa milima, lakini hatutaki Mungu wa mabonde.
How can we have a strong relationship with God if we cannot see God walking with us in our valleys right now?
Tunawezaje kuwa na mahusiano imara na Mungu kama hatuwezi kumwona Mungu akitembea nasi katika mabonde?
If we cannot see God comforting us in our valleys right now?
Kama hatuwezi kumwona Mungu akitufariji katika mabonde?
If we cannot see God living and pushing through whatever that it is that we're going
Kama hatuwezi kuona Mungu akitusukuma kupitia mahofu ya maisha.
David says, even if I go through the valley of shadow of death,
Daudi anasema hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti,
there's something about my relationship with God that I know He's with me.
kuna kitu kuhusu uhusiano wangu na Mungu ambao unajua kwamba yuko pamoja na mimi.
But you, if you're going through a challenge, and one person, God forbid, will tell you, I do you really have God in your life?
Lakini wewe unapopitia changamoto na mtu mmoja anakuja na kwambia, hivi kweli una Mungu katika maisha yako?
I don't know if I have God. One challenge. And sometimes even some unbelievers will laugh at you.
Changamoto moja, na wakati mwingine hata wasioamini watakucheka.
And they'll say, if you've already been going to church, why don't you have this?
Wanasema kama umekuwa ukienda kanisani, kwa nini hauna hichi?
Why aren't you out of this?
Kwa nini uko nje ya hiki?
Why aren't you experiencing this?
Kwa nini haupati kitu hiki?
And immediately, our relationship with God will begin to be affected.
Na hapo haraka uhusiano wetu na Mungu unakuwa umeathirika.
If you used to read Bible once a day, now you read after every 2 days.
Kama umekuwa ukisoma Biblia kila siku, utakuwa unasoma baada ya siku 8.
If you used to worship God 2 times a day, now you worship God once a week.
Kama umekuwa ukimwabudu Mungu mara mbili kwa siku, unaanza kumwabudu mara moja.
If you used to visit church every Sunday, now you visit church once a month.
Kama umekuwa ukienda kanisani kila Jumapili, unaanza kwenda mara moja kwa mwezi.
And if somebody will find you and ask you, what is wrong, my brother? What is wrong, my sister?
Na mtu mmoja atakuja atakuuliza, tatizo gani kakaangu, tatizo gani dadangu?
Why aren't you going to church the way you used to go?
Mbona huendi kanisani kama ulivyokuwa ukienda?
Why aren't you prayerful the way you used to?
Mbona huombi kama ulivyokuwa ukiomba?
Is that you cannot explain to this person.
Kwa hiyo huwezi kumuelezea huyo mtu.
But in reality, if you are to explain, you are to say,
Lakini kiukweli kama ungeweza kueleza ungeeleza.
I've been trusting God for this job.
Ungesema nimekuwa nikimwamini Mungu katika hii kazi.
I've been trusting God for this business.
Nimekuwa nikimwamini Mungu katika hii biashara.
But things are not moving the way I want.
Lakini mambo hayaendi vile ninavyotaka.
But you cannot explain that to someone. You begin to make up your own reasons.
Lakini huwezi kumuelezea kwa mtu, utaanza kutengeneza sababu zako.
And this is the picture of our relationship with God.
Na hii ndio picha ya mahusiano yetu na Mungu.
We pray, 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 pray.
Tunaomba, omba, omba, omba.
Fast, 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 fast.
Funga, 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 funga.
And if things don't happen as fast as we want,
Na isipotokea tunafunga kama tunavyotaka sisi.
our relationship begins to take a slope.
Uhusiano wetu unaanza kuanguka.
Today, I want you to learn something
Leo nataka kujifunza kitu kimoja
in this relationship with God series.
katika mahusiano haya yetu na Mungu.
If you're going to remain strong in the Lord, if you're going to remain grounded in the Lord, you must develop the ability, the faith ability of seeing things from the future.
Kama unakwenda kubaki imara katika mahusiano, kama unataka kubaki ukiwa umesimikwa, lazima uwe na uwezo wa kiimani wa kuona mambo kutoka katika wakati ujao.
There is no way you can look at your present circumstances right now and believe that God is going to help you.
Hakuna njia unaweza kuona mambo ya sasa na kuamini kama Mungu atakusaidia.
There is no way you can look at your career right now and believe maybe there is hope.
Hakuna namna unaweza kuangalia katika kazi yako na kuamini kwamba kuna tumaini.
There is no way you can look at your status right now and believe that you can become somebody in the future.
Hakuna namna unaweza kuangalia hali yako ya sasa na kusema kwamba nitakuwa mtu fulani.
But if you're going to remain inside God, if you're going to be the warriors of faith that the Bible wrote about and people spoke about, you're going to have to see God from the future to today.
Lakini kama utabaki ndani ya Mungu, kama utabaki kuwa kama wale mashujaa wa imani katika Biblia, utakwenda kumuona Mungu katika wakati wako ujao.
All the warriors of faith in the Bible,
Mashujaa wa imani wote katika Biblia walipitia kila kitu tunachopitia sisi.
they went through everything that we're going through. You spoke about lack.
Tunazungumzia kukosa.
There was a time the nation was angry, even prophets could not eat.
Kuna wakati mataifa yalikuwa na njaa, hata manabii hawakula.
You're talking about poverty.
Unazungumzia umasikini, unazungumzia kuhusu mateso, unazungumzia kuhusu kuchelewa.
You're talking about persecution. You're talking about delay. Ask Sarah, who wanted to have a baby on time.
Muulize Sara ambaye alitaka kuona mtoto kwa wakati,
Couple of babies to her husband. But she couldn't do that until when she was 90.
lakini hakuwa na uwezo wa kufanya hivyo mpaka alipofika miaka ya uzee.
All warriors of faith, they did not wake up and become warriors of faith.
Mashujaa wa imani wote hawakuamka na kuwa mashujaa wa imani.
They did not just wake up and inherit the promises.
Hawakuamka tu na kupata zile ahadi.
They did not just wake up and behold things were happening to them.
Hawakuamka tu na kusema mambo yanatokea leo.
They went through what you Went through.
Walipitia yale ambayo wanayapitia,
But the Bible kept on saying, and the Lord was with them.
lakini Biblia inasema kwamba Bwana alikuwa pamoja nao.
When they were crying for a baby, the Lord was with them.
Walipokuwa wakililia mtoto, Bwana alikuwa pamoja nao.
When they were crying for deliverance, the Lord was with them.
Walipokuwa wakililia kufunguliwa, Bwana alikuwa pamoja nao.
When they were in Egypt in slavery, the Bible says the Egyptians were in slavery, but the Lord
Walipokuwa katika nchi ya utumwa Misri, anasema katika Misri walikuwa katika utumwa, lakini Bwana alikuwa pamoja nao.
was with them. And the Lord was with them to the point that there was evidence.
Na Bwana alikuwa nao mpaka inafikia hatua, kwa sababu pale Wamisri walipotaka kuua watoto wao, kuna kitu kilitokea kimungu.
Because when the Egyptians wanted to kill their babies, something supernatural happened to the women. Before the Egypt could get the babies, this Israel women would have given birth already.
Kabla hawa Wamisri hawajapata mtoto, huyo mwanamke wa Kiisraeli alikuwa ameshazaa tayari.
And every time they're like, oh, there's an Hebrew with a baby.
Kila wakati waliposema kuna Mwebrania na mtoto,
So they count their calendars, they count their days, we're going to kill this baby when they are born.
kwa hiyo wanaenda kumuua
Before they know, the baby will come before their time.
kabla hawajafahamu mtoto akatoroshwa.
Meaning even in that time,
Kwa hiyo katika wakati huo
they might have not known.
walikuwa hawafahamu.
They will say, I'm giving birth so early, and I'm healthy, and I'm good.
Nimejifungua mapema sana na nina nguvu, nina uwezo,
But it is now that it is written that the Lord was with The Lord saw what people were conspiring against you.
lakini imeandikwa ni kwamba Bwana alikuwa pamoja nao. Bwana aliona kile ambacho kinakwenda kutokea mbele.
The Lord sees what your enemies want from you. The Lord sees what people are plotting against you.
Bwana anaona maadui zako wanataka nini,
And He goes ahead and takes care of that.
na anakwenda mbele na kulishughulikia hilo.
And by the time you get into that door, everything is fine.
Unapofika katika huo mlango unakuta kila kitu kiko sawa.
By the time you get into that level, everything is fine.
Unapofika mtu anafika mahali pale na huoni sasa, kwa sababu umetizama sana kwa kile ambacho unatembea sasa.
And you are not seeing that now because you're so focused on what is not working. The Lord is the Lord of process.
Bwana ni Bwana wa mchakato.
Process.
Mchakato.
Even if you want to move a mountain today,
Hata kama unataka kuhamisha mlima leo,
you'll have to take the first stone out.
lazima uchukue jiwe la kwanza kwanza.
If you're going to walk with God, if you're going to have a strong relationship with God, no matter the mountain you want to move in your life, it will begin with the first stone.
Kama unataka kutembea na Mungu, kama unataka kuwa na mahusiano imara na Mungu, haijalishi mlima gani unataka kuondoa katika maisha, utaanza kwa jiwe la kwanza.
This is what you don't want here.
Hii ndio maana hutaki kusikia.
You want somebody to tell you you can move this mountain and it can be planted in the sea and it will happen instantly.
Unataka mtu mmoja akwambie kwamba unaweza kuondoa mlima na unaweza kuupeleka ukaoteshwe baharini, itatokea tu ghafla.
But what you are missing in the scripture is that you can move the mountain.
Lakini ambacho unakosa katika maandiko ni kwamba unaweza kuondoa mlima.
God is not going to speak something that is not going to do it.
Mungu hawezi kuzungumza kitu ambacho hawezi kukifanya, lakini itachukua mchakato,
But it's going to take a process. Because if you're going to move this mountain, so what?
kwa sababu kama unaenda kuondoa mlima halafu nini?
He knows we like to move mountains.
Anajua tunapenda kuondoa milima,
He knows we want to do big things with our lives.
anajua tunataka tufanye mambo makubwa katika maisha yetu, anajua tunataka kuwa watu fulani katika maisha,
He knows we want to become somebody in our lives. But we hate the process.
lakini tunachukia mchakato, kwa sababu mchakato unatutengeneza haiba yetu, mchakato unatutengeneza haiba yetu.
Because the process shapes our character. The valley shapes our character. The valley helps us to understand and maintain the blessings when they come.
Mabonde yanatufanya tuelewe uaminifu katika maisha.
The valley helps us to be respectful when the blessings come.
Mabonde yanatufanya tuwe na heshima pale baraka zinapokuja.
The valley helps us when we encounter challenges at the top.
Mabonde yanatusaidia tunapokutana na changamoto huko juu,
Instead of using our crown to solve, instead of using our money to solve, the valley will remind us
badala ya kuanza kutumia kutumia pesa zetu kuyamaliza, mabonde yanatukumbusha kwamba
why we're there in the first place.
kwani tulikuwa pale mahali pa kwanza.
You find a man praying today, praying tomorrow, most of us.
Unakuta mtu anaomba leo, anaomba kesho, wengi wetu, na hakuna kitu kinatokea.
And then if things don't happen, that is the end of the prayer.
Huo ndio mwisho wa maombi.
We don't want to pray anymore.
Hatutaki kuomba tena, kwa sababu uhusiano wetu na Mungu
Because our relationship with God is based on our present circumstance.
umejikita katika masuala yaliyopo kwa sasa.
I want you to look at your neighbor and say, neighbor, this is you that the woman of God is talking about.
Nataka muangalie jirani yako na useme, jirani, huyu ni wewe ambaye mtumishi anamzungumzia.
Your relationship with God, neighbor, it is based on the present circumstances.
Uhusiano wako na Mungu jirani umejikita kwenye mambo yaliyoko sasa.
That is your problem, neighbor.
Hilo ndio tatizo lako.
I'm going to church because I want this.
Naenda kanisani kwa sababu nataka hiki.
I'm going to serve the Lord because I want this.
Naenda kumtumikia Mungu kwa sababu nataka hiki.
If it doesn't happen,
Kama haitokei, isipotokea wiki inayofuata, isipotokea wiki ya tatu, nini kimetokea katika mahusiano yako na Mungu?
if it doesn't happen the next week, if it doesn't happen the third week, what is going to happen to your relationship? Is that the end of you fasting?
Ni mwisho wako kufunga?
Is that the end of you praying?
Ni mwisho wako kuomba?
Is that the end of you worshiping?
Ni mwisho wako kuabudu?
This is why it is dangerous to base your faith
Hii ndio maana ni hatari kuwekeza imani yako Katika yale ambayo yanatokea sasa.
on what is happening right now Because what is happening right now in your life, it can rise, it can fall.
Kwa sababu kitu kinachotokea sasa katika maisha yako inaweza kuinuka au kuanguka, inaweza kuja na kuondoka,
It can come, it can go. But what is not happening in your life?
na kile ambacho hakitokei katika maisha yako,
His kindness, His mercy, His blessings, those are permanent.
neema zake, rehema zake, baraka zake,
His promises are permanent.
hizo ahadi zake ni za milele.
The Lord says, my promises are permanent.
Bwana anasema ahadi zangu ni za milele,
From generation to generation, I shall bless you.
kutoka vizazi hata vizazi,
From generation to generation, I shall remember you.
kutoka vizazi hata vizazi nitakukumbuka, nitalitunza agano langu kwa vizazi vyako, kwa sababu wewe ni mteule wangu.
I shall keep my covenant up to your 1,000 generation. Because you're my chosen one. So I cannot tell you, I cannot guarantee you what is going to happen now.
Kwa hiyo siwezi kukwambia nini kitatokea sasa.
I cannot guarantee you what is going to happen in your present moment.
Kwa hiyo siwezi kukuhakikishia kipi ambacho kitatokea katika maombi yako, lakini haijalishi kitatokea nini, haijalishi kitatokea nini kwako, lakini najua agano langu lipo salama, najua ahadi zangu ni kweli, na najua wale wanaomwamini hawataaibika.
But no matter what happened, no matter what will happen to you, but I know my covenant is true. But I know my promises are true. And I know those who trust in Him will never be put to shame. So whether people hate you right now, those who trust in Him will never be put to shame.
Kwa hiyo watu wakikuchukia sasa, wale wanaomwamini hawataaibika.
Whether there's something fluctuating in your life right now, all those who trust in Him will never be put to shame.
Hata kama kuna kitu kinachanganya maisha yako, wale wanaomwamini hawataaibika.
If there is something that has been delayed in your life, those who trust in Him will never be put to shame.
Kama kuna kitu kimechelewa katika maisha yako, wale wanaomwamini hawataaibika.
Meaning, I cannot assure you of the present time, but I can assure you that whatever that happens to you, I have you at the palm of my hand.
Kimaanisha siwezi kukuhakikishia wakati uliopo, lakini nakuhakikishia chochote kinachotokea, niko na wewe katika mikono yangu, na kuahidi kwamba nitazungumza kwa ajili yako.
My promises will be speaking for you. You shall receive favor when you go out and favor when you come in.
Utapokea baraka ukitoka nje na ndani, utainuka kutoka katika wengi.
You shall rise among many. No matter what you do, I shall bless it.
Haijalishi unafanya kipi, nitakibariki.
So it doesn't matter.
Kwa hiyo haijalishi,
I know you can be in pain right now.
najua unaweza kuwa katika maumivu, najua naomba sana wakati mwingine, kwa sababu sijafanya, kwa sababu sijakifanya hicho kitu, haimaanishi kwamba hakitakwenda kutokea.
I know sometimes you pray so much for something to happen. Just because I didn't do it, just because I didn't perform it, it does not mean that it's not going to happen. If you're going to have a relationship with me, daughter, if you're going to build a relationship with me, you have to see things from the future.
Kama unakwenda kuwa na uhusiano na mimi, mwanangu, kama utakuwa na uhusiano na mimi, lazima uone mambo kutoka katika wakati ujao.
My silence to you, to your prayers, is as an answer as it is my voice. I'll repeat that again. My silence to your prayers, it is also an answer to your prayers.
Nitarudia tena, ukimya wangu kwa maombi yako ni jibu pia kwa maombi yako.
That's how many of us know that.
Watu wangapi tunafahamu hilo?
God give me this, God give me, God give me this, God give me this.
Mungu nipe hiki, Mungu nipe hiki, Mungu nipe.
It doesn't happen, your relationship is over.
Hakitokei, uhusiano wako na Mungu unakufa.
It doesn't happen, you are back denying your faith.
Hakitokei, umerudi, umekataa imani.
And let me tell you something. The world is waiting for you to deny your faith.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, dunia inakusubiria.
They really wait for you to say, this faith is not working.
Wanakusubiria useme kwamba hii imani haifanyi kazi.
They're really waiting for you.
Wanakusubiria kabisa.
Some of you, it is your husband is waiting for you to say,
Wengine wenu ni waume zenu wanawasubiria, watasema hivyo.
you know, this church is not for me.
Wanasema unajua, hii kanisa halina imani.
They will celebrate. Some of it is your mother or your father.
Wengine ni baba zenu au mama zenu.
Some of it is your religious brother that is waiting for you to say, this journey with Jesus is not working.
Wengine ni watu wa kaka zenu.
They are waiting for you to eagerly say that.
Wanasema kwamba hii imani ya Yesu haifanyi kazi. Wanakusubiria ili waseme hivyo.
Because them too, they think relationship with God is on what is happening to you right now.
Kwa sababu wengi wetu tunafikiri kwamba mahusiano yetu na Mungu ni kwa wakati uliopo tu.
So if now I'm celebrating, and if now I'm doing beautiful parties, I know my brother, God is with me.
Kwa kama sasa ninashangilia na kufurahi na nafanya party nzuri nzuri, najua kaka yangu Mungu yuko pamoja na mimi.
And then now something happens, unfortunate.
Na kitu kinapotokea ghafla,
They'll be the first one to say, where is your God?
atakuwa ni mtu wa kwanza kusema Mungu wako yuko wapi?
Because somebody taught us before,
Kwa sababu mtu mmoja alitufundisha huko nyuma, tukiwa na Mungu,
if we have God, if we have a relationship with God, means we will not go through bad things.
tukiwa na uhusiano na Mungu, na maana hatutatembea katika mabaya, tutapitia mabaya.
But I'm wondering, where did you get this teaching?
Mmepata wapi mafundisho ya namna hii?
Because the Bible says, Jesus himself said, in this world you have trouble.
Kwa sababu Yesu mwenyewe alisema katika dunia mnayo dhiki.
There will be things to break your heart.
Kuna mambo yatakuvunja moyo,
There will be things to hurt your heart.
kuna mambo yataumiza moyo wako, kuna mambo yatakukatisha tamaa,
There will be things to disappoint your heart. There will be things that will make you want to give up your faith.
kuna mambo yatakufanya ukatie tamaa imani,
There are things to happen to you.
kuna mambo yatakutokea mabaya sana ambayo yatakufanya ujiulize maswali.
Bad things sometimes that will make you question your faith. But he says, cheer up.
Lakini Bwana anasema furahi, furahi.
Cheer up. It's not all about this. It doesn't define you.
Hii haikutambulishi wewe.
Cheer up.
Hebu furahi, haitakumaliza.
It's not going to finish you. Cheer up.
Hebu furahi, haitakuwa mwisho wako.
It's not going to be the end of you. Cheer up.
Hebu furahi, sio mwisho wa hatima yako.
It's not the end of your destiny. Cheer up.
Hebu furahi, sio mwisho wa uponyaji wako.
It's not the end of your healing. Cheer up.
Hebu furahi, sio mwisho.
It's not the end of your breakthrough. That is what Jesus was trying to say.
Hii ndio Yesu ambaye alikuwa anajaribu kusema.
And he looked at our life because he lived among us.
Aliangalia maisha yetu kwa sababu anaishi katikati yetu, na akasema,
And he said, I'm seeing this world, the way I've been living in this world, even if you're a holy man like me,
naona katika dunia hii kwa namna ambavyo nimeishi, hata kama wewe ni mtu muoga kama mimi.
you know, for God to say, in this world you shall have trouble. And he lived inside of
Unajua kwa Mungu kusema kwamba katika dunia mnayo dhiki, na aliishi katika dunia hiyo, aliishi pamoja na sisi.
He lived among us. He did not say that statement from heaven.
Hakusema hiyo akiwa mbinguni, omba.
He's a man full of anointing.
Alikuwa mtu mwenye upako, lakini bado aliwaangalia wanafunzi akasema, wanafunzi, sitawadanganya, sitakuambia kitu ambacho si cha kweli.
And yet he looked at the disciples and said, disciples, I don't want to deceive you. I don't want to tell you something that is not. Of course, I'm going to give you power. I'm going to give you power.
Nitawapa nguvu, nitawapa uwezo na upako, nitawapa nafasi,
And I'm going to give you anointing. And I'm going to give you positions. And you're going to be the sons of God.
mtakuwa watoto wa Mungu.
But I'm telling you, in this world, not where I'm going, but in this world, this world that I'm leaving you, this world that you're still living inside, you're going to have trouble.
Lakini naombea katika dunia, sio kule niliko na kutoka. Hii dunia ninayoishi nao waachie. Hii dunia ambayo bado unaishi inayo dhiki.
You can be working very well.
Unaweza kuwa unatembea vizuri sana, unaweza kuwa unafanya kazi vizuri, unafanya vizuri, lakini utakuwa na matatizo.
You can be doing nice things, but you're going to have trouble. You can be a man of fasting and prayer, but still you're going to have trouble.
Unaweza kuwa mtu wa maombi ya kufunga, lakini bado utapata matatizo.
You can be a good wife, a good husband, but still you're going to have trouble.
Unaweza kuwa mke mzuri, mume mzuri, lakini bado utapata matatizo tu.
This trouble does not mean I'm not with you.
Haya matatizo hayamaanishi kwamba siko pamoja na wewe.
This trouble does not mean my relationship is not strong.
Haya matatizo hayamaanishi uhusiano wangu na mimi na wewe hauko imara.
This trouble is of this world. It is there. Unless you don't want to live in this world.
Matatizo ya dunia hii yapo tu, labda kama hutaki kuishi katika ulimwengu huu.
But it is in this world. He said, he did not say in you. He said in this world.
Hakusema kuwe ndani yenu, alisema katika dunia hii, katika hii nafasi ya uumbaji wa Mungu, hii dunia ambayo mpo ndani yake, mtakwenda kuwa na matatizo.
Meaning this part of creation of God. This earth that you are in, you are going to have trouble. Meaning things will happen to you, things will move you, and things will begin to test your faith and your relationship.
Kwa hiyo haya yatatokea, mambo yatawatoa mahali pamoja kwenda mahali pengine, na kuna vitu vitaweza kujaribu imani na uhusiano wenu na Mungu.
But the Bible says, those that will hold and endure to the end
Lakini Biblia inasema wale watakaovumilia hata mwisho
are the ones that will be saved.
ndio watakaookolewa, watakaookoka.
Meaning also those that will hold and endure to the end
Anamaanisha kwa wale ambao wataushikilia imani mpaka mwisho ndio ambao watafurahia ahadi za Mungu,
are the ones that will enjoy the promises of God. They're the ones that will enjoy the mega, mega blessings of God.
ndio watafurahia baraka kubwa za Mungu, ndio watafurahia ile agano la Mungu, ndio watafurahia kile ambacho kimeandikwa katika neno la Mungu.
They're the ones that will enjoy the covenant keeping of God. They're the ones who will enjoy what has been written through Abraham's God. Those that no matter what will happen to them, inside or outside, Jesus will remain God in their life.
Haijalishi kitatokea nini kwao, nje ama ndani, Yesu.
Whether today they have bread, Jesus is still Lord.
Ile siku ambayo watakuwa na mkate tu, Yesu yuko pamoja nao.
Whether today they don't have bread, Jesus is still Lord.
Ile siku ambayo hawana mkate, Yesu atakuwa nao.
Whether today I've received the answer to my prayer, Jesus is still Lord.
Ile siku ambayo hawajapokea majibu ya maombi yao, Yesu yuko pamoja nao.
Whether today God has taken more than a year to answer me, Jesus is still Lord.
Pale ambapo wanaomba Bwana kupata majibu yao,
Those that will endure to the end, those that will keep their relationship to the end,
wale watakaovumilia mpaka mwisho, watakaotunza mahusiano yao mpaka mwisho,
shall be saved.
wataokoka.
You know what it means to be saved?
Inamaanisha nini kuokoka?
I know you mean saved is for as the one you define. You are already saved, but the saving that God is talking in this scripture, it means deliverance.
Nafikiri mmeokoka, lakini kuokoka kunakozungumziwa hapa kunamaanisha kufunguliwa, kukombolewa, kurudishwa, kurejeshwa, kurejeshewa, kufarijiwa.
It means being rescued. It means being restored. It means being compensated. It means being comforted. This is the type of being saved. Those that shall endure
Wale watakaovumilia hata mwisho,
to the end. Endure to the end.
kuvumilia mpaka mwisho.
You have been praying for this thing for 1 year, 2 years, it's not happening.
Umekuwa ukiombea jambo kwa mwaka mmoja, miaka miwili.
The Bible is not worried about the 2 years.
Biblia haina wasiwasi kuhusu miaka miwili ijayo.
It's saying those that shall endure to the end.
Inasema wale ambao watavumilia mpaka mwisho.
If that end is 5 years, if that end is 7 years, if that end is 10 years, those that shall keep on praying, those that shall keep on fasting, those that shall keep on confessing Jesus is Lord, those that keep on keeping the relationship with God, shall be saved.
Kama huo mwisho ni miaka 5, kama mwaka mwisho ni miaka 7, huo miaka ni mwisho ni miaka 10, wale ambao wataendelea kuomba, wale ambao wataendelea kufunga, wale ambao wataendelea kumkiri Yesu, wale watakaoendelea kutunza uhusiano wao na Mungu wataokoka.
Some of us, the minute we lose things that we value in our life,
Wengi wetu kuna wakati tunapoteza Ambavyo tunavithamini katika maisha yetu.
Maybe we lose our job.
Tunapoteza kazi zetu, labda tunapoteza familia, labda tunapoteza marafiki, na inapokuwa ni mwisho wa mahusiano yetu na Mungu.
Maybe we lose our family. Maybe we lose friends. It's the end of our relationship with God. But those that shall endure to the end.
Wale watakaovumilia mpaka mwisho.
This is the problem of our relationship with God, because we both go to the church the same,
Hili ndio tatizo katika mahusiano yetu na Mungu, kwa sababu tunakwenda kanisani kwa namna ya kufanana,
but we don't have the same relationship with God.
lakini hatuna uhusiano na Mungu ule ule,
We don't have the same relationship with God.
hatuna uhusiano na Mungu.
And then when one man stand here and testify
Kwa mtu mmoja akisimama na kutoa ushuhuda hapa kile ambacho Bwana amemfanyia,
of what God has done into their life, you are looking at that man as if it's magic.
unaanza kumwangalia yule mtu kama vile ni mchawi.
But the Bible says, those that shall endure.
Lakini Biblia inasema wale watakaovumilia.
Endure what?
Kuvumilia nini?
In a relationship with God, endure what?
Katika mahusiano na Mungu kuvumilia nini?
And the Lord is so faithful, he said in his Bible, I shall not give you what is beyond your endurance.
Na Bwana ni mwaminifu sana. Anasema sikupi kile ambacho kinazidi uvumilivu wako.
I shall not give you a cup that is beyond your endurance.
Siwezi kukupa kikombe ambacho kinazidi uwezo wako kuvumilia.
I'm telling you, relationship with God.
Na kuambia uhusiano na Mungu,
God desires a genuine relationship like all of us here. He desires a genuine relationship like all of us here.
Mungu anatamani uhusiano mzuri kama sisi tulioko mahali hapa.
We don't want to be with someone because they give us things.
Hatutaki kuwa na mtu kwa sababu anatupa vitu fulani.
You also don't want a relationship because somebody will expect something from you.
Hata wewe hutaki uhusiano na mtu kwa sababu mtu anataka kitu fulani kutoka kwako.
You also want a relationship that is genuine.
Unataka uhusiano ambao ni mzuri.
You also want to know when you don't give somebody something, that person is still in love with you.
Unataka ufahamu kwamba hata usipompa mtu kitu fulani, huyo mtu ataendelea kukupenda bado.
You also know when you don't give certain material things to your pastor, that person still cares about you.
Unafahamu kwamba usipompa kitu fulani na mchungaji wako bado anakujali.
And if we have been created by the image of Him, that means we love like Him.
Kama tumetengenezwa kwa sura ya mfano wa Mungu, ina maana tunapenda kama yeye.
That means we expect like Him.
Ina maana tunategemea kama yeye.
That means whatever that we desire in a relationship, also our Heavenly Father desires the same thing.
Inamaanisha chochote ambacho tunakitamani katika mahusiano yetu, hata Baba yetu wa mbinguni anatamani kuona hivyo.
You desire honesty in relationship?
Unatamani uhusiano ambao ni wa wazi.
Start being honest with God.
Hebu anza kuwa
You desire loyalty in a relationship?
mwazi kwa Mungu.
Start being loyal to God.
Unatamani kuwa na karibu na Mungu, anza kuwa karibu na Mungu.
Loyalty, uaminifu.
Uaminifu.
I don't know what's the other word you can use for loyalty. You desire endurance, somebody to endure with you now until when you become. Start being that way with God too. You desire patience with somebody to have patience with you in a relationship.
Unatamani mtu akuvumilie katika mahusiano yako.
Start being the same with God.
Anza kuwa hivyo hivyo pia kwa Mungu,
Because we have been created under His image.
kwa sababu tumetengenezwa kwa mfano wa Mungu, ili tusiwe tu kwamba tuishi kama nyani,
Not so that we can behave like monkeys. Not so that we can behave like animals.
si kwamba tuishi kama wanyama.
We have been created under His image so that we may know the heart of God.
Tumetengenezwa kwa mfano wa Mungu ili tufahamu, tujue moyo wa Mungu,
We may understand how God loves.
ili tuelewe jinsi gani Mungu anapenda,
Because we know that is how we want to love.
kwa sababu tutajua namna gani tunapaswa kufanya.
We may understand all those things that we expect from your husband, your wife, your brothers, your sisters.
Tunajua mambo yote tunayotegemea kutoka kwa mume, mke au kaka au dada,
All those good things in a relationship.
mambo yote mazuri katika uhusiano.
Somebody to be there for you at all times, good and bad.
Mtu awepo kwa ajili yako kwa wakati wote katika mabaya na mazuri.
The same thing God expects of us.
Kitu kile kile Mungu anakitegemea kwetu.
He wants us to have true love with Him.
Anataka tuwe na mapenzi ya dhati kwake.
He wants to see us we are committed no matter what.
Anataka kuona tukijitoa, haijalishi nini kinatokea.
Until one day, when you think your life is over,
Mpaka siku moja pale ambapo unafikiri maisha yako yamekwisha,
when you think there is no hope,
pale ambapo unafikiri hakuna tumaini,
you receive a call.
unapokea simu,
Something that will compensate you.
kitu ambacho kitakurejeshea, kitu ambacho kitabadilisha hatima yako, kitu ambacho kitabadilisha hatima yako,
Something that will change your future. Something that will change your destiny. Something that will shift you from 1, 2, 3, 4 there to 10, all in one night.
kitu ambacho kitakutoa kutoka 1, 2, 3 mpaka 10,
Something that will make people know that there is God in this world for your life.
kitu ambacho kitafanya watu wajue kuna Mungu katika maisha yako, kitu kitakachofanya watu wakuheshimu na kukuogopa.
Something that will make people respect you and fear you. Something will happen on a regular day.
Kitu kitatokea katika siku ya kawaida,
Ya kawaida, regular day. An extraordinary thing will happen.
na kitu ambacho si cha kawaida kitatokea.
God desires genuine relationship.
Mungu anatamani uhusiano bora na wewe.
Genuine relationship. He desires that to the point he tested that.
Anatamani sana sana mpaka aweze
He allowed the example of Job. Job, remember Job of the Bible?
Unamkumbuka Ayubu wa Biblia kwenye Biblia?
Ayubu, Job of the Bible.
Ayubu.
The devil says, this man you're blessing, this is why he's serving you.
Shetani anasema kwamba huyu mtu umembariki ndio maana anakuwa anakutenda.
This is the accusation of Satan every day in our life.
Haya ni mashitaka ya shetani kila siku katika maisha yetu.
The reason this man worships like this is because you bless him.
Sababu ya mtu kuabudu kwa sababu umembariki.
The reason because this sister goes to this church is because you gave him a testimony.
Sababu ya mtu huyu kwenda katika kanisa kwa sababu umempa vitu fulani.
The reason why this man is in this place because there is a testimony he has received.
Sababu mtu huyu yuko mahali hapa kwa sababu kuna ushuhuda katika maisha yake.
One, then a day is coming.
Lakini kuna siku inakuja
There's no testimony.
hakuna ushuhuda.
Probably there is pain.
Labda kuna maumivu, labda kuna kuvunjwa moyo, labda kuna kuchelewa.
Probably there is disappointment. Probably there is delay. Will you still say Jesus is God?
Bado tunaendelea kusema kwamba Yesu ni Bwana.
Remember the story of Job.
Kumbuka ile habari ya Ayubu, mke wake alikuwa alimwambia kwamba hali umepitia mambo mengi sana,
The wife was like, you know what? This is too much for you to suffer. Can you just deny this God? And can we just have, even if we're not going to be rich, let's just live a normal life like unbeliever.
kwa nini usimkatae huyu Mungu? Hata tusipokuwa matajiri, tuishi tu maisha ya kawaida kama wasioamini.
How many of us have reached that point with God?
Ni wangapi kati yetu wamefikia hatua hiyo?
How many of us have reached that milestone with God?
Ni wangapi wamefikia hatua hiyo na Mungu?
You have been praying for so many times.
Tumekuwa tukiomba kwa wakati mwingi sana, tumekuwa tukiomba kwa wakati mwingi, na unaweza kusikia hiyo sauti
You have been asking for so many times. And you can hear that voice. This life of salvation is tough.
kwamba maisha ya wokovu ni magumu.
Look at your friend, he does not pray, he has a car.
Angalia marafiki yako haombi lakini ana gari.
Look at your friend, they do not pray, they have this.
Angalia marafiki zako haombi lakini ana kitu hiki.
Look at your friend, they do not pray, but they have that.
Angalia rafiki zako hawaombi lakini wana kitu hiki.
How many of us have come to that milestone with God?
Watu wangapi wamewahi kufikia hiyo hatua katika uhusiano wao na Mungu?
You're not new. You're not the first one.
Wewe sio wa kwanza.
Job also came to that state.
Ayubu pia alifikia hatua hiyo.
He was a holy man.
Alikuwa ni mtakatifu.
The Bible says he was a righteous man.
Biblia inasema alikuwa ni mtu mwenye haki, mtu ambaye anamuogopa Mungu, mtu alikuwa amebarikiwa na Mungu, lakini bado maisha
A man who feared God. A man who was blessed mightily by God. But yet life brought him to a point where
yalimpeleka katika hatua
he had to consider living even like unbeliever is better.
ambapo alifikia hata kuishi kama watu wasioamini ni bora.
To live like a person who is not a Christian is better.
Kuishi kama Mkristo mtu ambaye si Mkristo ni bora.
Why?
Kwa nini?
Because of the attacks.
Kwa sababu ya mashambulio.
Why?
Kwa nini?
Because of the disappointments.
Kwa sababu ya kuvunjwa moyo.
Why?
Kwa nini?
Because of the situation and challenges happening.
Kwa sababu ya hali na changamoto zilizokuwa zinatokea.
The fact that this Christianity attracts so much challenges.
Ukweli ni kwamba Ukristo unavutia changamoto nyingi.
I just finished fasting about this and this is another problem.
Nimemaliza kufunga kwa jambo hili na jambo lingine linakuja.
I just finished being delivered from this and this is another problem.
Nimemaliza kufunguliwa kwa jambo fulani, jambo lingine linakuja.
I just finished commanding this demon out of my life. Here is another demon I'm dealing with.
Nimemaliza kukemea pepo hili, kuna pepo lingine tena limekuja katika maisha.
Why don't I just live like an unbeliever?
Kwa hiyo unataka kutamani kuishi kama asiyeamini.
Why don't I just break this relationship with God now
Unaanza kutamani kuvunja mahusiano yako na Mungu na uishi kama mtu wa kawaida tu, kwa sababu changamoto ni nyingi, changamoto nyingi.
and live like a normal man and die? Because too much challenge. Too much challenge. You just got blessing from this.
Umebarikiwa katika hii,
Now there's a phone call from the village.
unapigiwa simu kutoka kijijini,
Somebody has died. Can you find the funeral? You just finished something here.
mtu mmoja amefariki, unatakiwa usaidie katika mazishi yake.
The wife of Job said to Job, why don't you consider being a normal man?
Mke wa Ayubu akamwambia Ayubu, kwa nini usiwe tu mtu wa kawaida?
Why don't you consider being an unbeliever?
Kwa nini usiwe tu mtu asiyeamini?
Is it not better for you to do that?
Si bora kwako ufanye hivyo?
Is it not better for all of us?
Si bora kwetu sisi sote?
Because look what this saving of your God has brought us.
Kwa sababu angalia huyu Mungu wako alikotufikisha.
Look what this confessing of your faith has brought us.
Angalia huu ukiri wa imani yako ulikotufikisha.
Look at this holding to your God has caused us.
Angalia kumshikilia kwako Mungu ulikotupeleka.
Our children have died.
Watoto wetu wamekufa, biashara zetu zimekufa,
Our businesses has died. Your reputation has died. Our finances has died.
alama zako zimeharibika, uchumi wetu, kila kitu kuhusu sisi kime sita.
Everything about us has been paralyzed. And the wife said, and look at you.
Na mkewe akasema,
You are sick from up to down.
hebu jiangalie, unaumwa kutoka juu mpaka chini,
You are sick from up to down.
unaumwa kutoka juu mpaka chini,
And you still won't deny your God.
na bado hutaki kumkataa Mungu wako,
And you still won't break your relationship you have with God.
na bado hutaki kuvunja uhusiano wako na Mungu,
And you still won't abandon this cold relationship with God.
na bado hutaki kuacha uhusiano wako na Mungu, Bado unataka kuendelea kwenda kanisani na kusifu?
And you still gonna go to church and praise? And you still going to fast 30 days when the pastor announces?
Bado unataka kwenda kufunga siku 30?
And you still going to go to the prayer mountain when it's time to go to the prayer mountain?
Bado unataka kwenda kwenye mlima wa maombi?
And you still going to carry and take and serve the church when you still know that this faith of yours has caused you so many things back to
Bado unataka kwenda kuitumikia kanisa? Wakati bado unafahamu hii imani yako imekusababishia matatizo mengi mengi, utaendelea kumpigia Mungu kinanda
You're going to still play the piano for God. And you're just going to sit there and preach.
na utaendelea kubaki
And you're still going to proclaim the word of God.
na kuhubiri, utaendelea kutangaza neno la Mungu.
The relationship of Job was tested beyond limit.
Uhusiano wa Ayubu na Mungu ulijaribiwa kupitiliza, lakini kwa sababu Ayubu
Saw things from the future.
aliona mambo kutoka katika wakati ujao.
You know, it is written in the Bible,
Unajua maandiko katika Biblia,
for a Christian to die is gain.
kwa Mkristo kufa ni faida.
Job considered,
Ayubu alichukua hilo, hata kama
even if I die in the Lord, I've still gained.
nikifa kwa Mungu ni faida bado.
What good will it be for me to break this relationship
Sasa kipi kilifanya mimi nivunje huu uhusiano na Mungu na nisiwe na Mungu na nisiwe na amani,
and not have God and not have peace? To let it happen to me what has happened to me.
kwamba niache kile ambacho kimetokea katika maisha yangu kiweze kutokea.
In fact, Job was ready to die
Kwa hiyo Ayubu alikuwa tayari hata kufa kwa ajili ya uhusiano aliokuwa nao na Mungu.
for the relationship he had with God. But today, none of us have been afflicted like Job.
Lakini leo hakuna mtu ambaye amejaribiwa kama Ayubu.
None of us has lost children, house, business, health at the same time.
Hakuna mtu ambaye amepoteza watoto, nyumba, biashara, afya katika wakati mmoja.
Same time. Not this year, next year, same time.
Wakati mmoja. Sio mwaka huu na mwaka ule, wakati huo huo mmoja.
And still had the strength to go to church.
Na bado akawa na nguvu ya kwenda kanisani.
And still had the strength to praise God.
Na bado akawa na nguvu ya kumsifu Bwana.
And still say, God is my God no matter what.
Bado akasema Mungu ni Mungu wangu, haijalishi nini.
My Father is my Father no matter what.
Baba yangu ni baba yangu, haijalishi nini.
I'm teaching you this because life
Nakufundisha hii kwa sababu maisha yatajaribu uhusiano wako.
will test your relationship. People will test your relationship.
Watu watajaribu mahusiano yako na Mungu.
Circumstances will test your relationship.
Matatizo mbalimbali yatajaribu mahusiano yako na Mungu.
But if you are going to have a strong relationship with God, you must have the ability to see things from the future.
Kama utakwenda kuwa na uhusiano imara na Mungu, ni lazima uwe na uwezo wa kuona mambo ya wakati ujao.
See your life beyond this life.
Angalia maisha yako kwa mbele zaidi.
Because when I'm talking about future, I'm not just talking about you being rich.
Kwa sababu unapozungumzia wakati ujao, sizungumzie kuwa tajiri, sizungumzie kuwa na furaha.
I'm not just talking about you being happy. When I speak of the future, I'm speaking of eternity.
Ninapozungumzia wakati ujao, nazungumzia milele.
I'm speaking about life after this life.
Nazungumzia maisha baada ya maisha haya.
What is worth in that life?
Kipi ni cha thamani kuliko ya maisha?
Because the Bible says, those that are holy
Kwa sababu Biblia inasema wale ambao ni watakatifu na wamekufa katika utakatifu,
and died, the Lord did not let them decay.
Mungu hawaachi waharibike na kuoza.
Meaning there are those that decay.
Inamaanisha kwamba wale,
Read your Bible from eternity perspective, you understand God more.
hebu soma Biblia yako kwa mtazamo wa kimilele, utaona
There is life after this life.
kuna maisha baada ya maisha haya.
I'm telling you, what we are living here on earth is just a test of the life that is to come.
Ninakuambia kile ambacho tunakiishi sasa katika dunia ni jaribio tu la maisha yale yajayo.
There is better life that caused Jesus to say,
Kuna maisha bora zaidi ambayo ilimfanya Yesu
if I don't go, there will be no one to prepare that life for you.
aseme kwamba nisipokwenda hakuna mtu atakayekwenda kwenda kuandaa yale maisha kwa ajili yenu.
So if you look at God from eternity perspective,
Wewe ukimwangalia Mungu katika mtazamo wa milele, utahesabu furaha katika kile tunachopitia.
you'll count joy in all things that you're going through. Because what can separate us from God?
Kwa sababu kitu gani kitutenganisha na Mungu?
Can angels and principalities separate us from God?
Malaika na mamlaka yanaweza kututenga na Mungu.
Can poverty separate us from God?
Umasikini unaweza kututenga na Mungu.
Can situations separate us from God?
Hali mbalimbali zinaweza kututenga sisi na Mungu.
If it cannot keep us from God, what makes you think
Kama hatuwezi kututenga na Mungu, kitu gani kinakufanya ufikirie
we can also allow things to separate us from Him?
kwamba tunaweza kuruhusu mambo kuvunja uhusiano wetu?
The Bible says even sin cannot separate us from God.
Biblia inasema hata dhambi haiwezi kuvunja uhusiano wetu na Mungu.
Even sin cannot separate us from God.
Hata dhambi haiwezi kuvunja uhusiano wetu na Mungu.
Why are we letting challenges,
Kwa nini tunaruhusu hizi changamoto,
unanswered prayers keep us down or keep our fire down?
maombi ambayo hayajajibiwa yatuweke chini, au moto wetu yatulize moto wetu chini?
I'll tell you something.
Nitakwambia kitu kimoja,
As I'm closing, maybe this will resonate with your faith.
ninapokwenda kufunga itainua imani yako.
I have a habit.
Nina tabia fulani,
Every time when I'm Driving my car,
Kila mara ninapokuwa nikiendesha gari yangu,
I will put on worship.
ninaabudu,
I will worship the whole road up to the place where I'm going.
nitaabudu barabara nzima mpaka nakokwenda.
So sometimes you will see me in my car maybe.
Kuna wakati mwingine unaweza kuona kwenye gari yangu labda
I will be so carried in the presence of God that you think this madam will get an accident or something.
nitakuwa nimechukuliwa katika uwepo wa Bwana. Mpaka unaweza kufikiri kwamba huyu damu ya Yesu oshwe.
Be washed out by the blood of Jesus.
Oshwe kwa jina la damu ya Yesu.
Be washed out by the blood of Jesus.
Oshwe kwa damu ya Yesu.
You pain in my heart, be washed out by the blood of Jesus.
Wewe maumivu katika moyo wangu, oshwe kwa jina la Yesu.
You pain in my career, be washed out by the blood of Jesus.
Wewe katika kazi yangu, maumivu katika kazi yangu, oshwe kwa damu ya Yesu.
You pain in my finances, be washed out by the blood of Jesus.
Maumivu katika uchumi wangu, oshwe kwa damu ya Yesu.
Be washed out by the blood of Jesus.
Oshwe kwa damu ya Yesu.
I wash you pain out.
Ninakuosha sasa, ninakuosha kuvunjika kwa moyo, ninakuosha wewe kushindwa.
I wash you disappointment out. I wash you failures out. Begin to wash, begin to wash, begin to wash.
Anza kuosha, anza kuosha, anza kuosha, anza kuosha, anza kuosha hayo maumivu kwa jina la Yesu.
Begin to wash, begin to wash. Wash, wash, wash that pain out in the name of Jesus. Wash, wash by the blood of Jesus.
Osha, osha, osha kwa damu ya Yesu.
Everything that has tainted your relationship with God.
Kila kitu ambacho kimeharibu mahusiano yako na Mungu, kila ambacho kimeharibu mahusiano yako na Mungu, anza kukiosha sasa, anza kukiosha kwa damu ya Yesu.
Everything that has tainted your relationship with God. Begin to wash it now by the blood of Jesus. Begin to wash that pain by the blood of Jesus.
Anza kuosha hayo maumivu,
Begin to wash it out.
anza kuyaosha,
Begin to wash out that disappointment.
anza kuosha kwa kuvunjwa moyo.
Wash it out by the blood of the Lamb.
Osha maumivu, osha kwa damu ya Yesu.
Wash out by the blood of Jesus. Whatever that has tainted your relationship with God.
Popote ambapo kuna maumivu katika maisha, kwa damu ya Yesu lazima ioshwe, lazima ioshwe, lazima ioshwe.
Whatever that has, it must be washed out. It must be washed out. It must be washed out. I wash it out wherever you are.
Ninaiosha popote ulipo, ninakuosha popote ulipo, ninakuosha popote ulipo.
I wash it out wherever you are. I release the blood of Jesus in your life. I release the blood of Jesus in your life.
Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu.
I release the blood of Jesus in your life. Every enemy of your life, I wash that enemy by the blood of Jesus.
Wewe adui wa maisha yako, ninaosha kwa damu ya Yesu, ninaosha kwa damu ya Yesu,
I wash that enemy by the blood of Jesus. I wash that enemy by the blood of I wash that enemy by the blood of Jesus.
ninamuosha huyo adui kwa damu ya Yesu, ninamuosha huyo adui kwa damu ya Yesu.
Be washed by the blood of Jesus.
Uoshwe kwa damu ya Yesu, uoshwe kwa damu ya Yesu, uoshwe kwa damu ya Yesu, uoshwe kwa damu ya Yesu,
Be washed by the blood of Jesus. Be washed by the blood of Jesus. Be washed by the blood of Jesus. Be washed by the blood of Jesus.
uoshwe kwa damu ya Yesu,
By the blood of Jesus be washed.
kwa damu ya Yesu uoshwe,
By the blood of Jesus be washed.
kwa damu ya Yesu uoshwe, kwa damu ya Yesu uoshwe, kwa damu ya Yesu uoshwe,
By the blood of Jesus be washed. By the blood of Jesus be washed. May the blood of Jesus be washed.
kwa damu ya Yesu uoshwe, uoshwe kwa damu ya Yesu, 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 uoshwe kwa damu ya Yesu.
Be washed in the name of Jesus. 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 Whatsoever, whatsoever that is sitting between you
Chochote, chochote, yeyote ambaye amekaa hapa mahali hapa
and your relationship with God,
na uhusiano wako na Mungu,
in the name of Jesus, be delivered in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu, ufunguliwe kwa jina la Yesu,
Be delivered in the name of Jesus.
ufunguliwe kwa jina la Yesu,
Be delivered in the name of Jesus.
ufunguliwe kwa jina la Yesu.
Every pain, every pain, every disappointment that is costing your relationship with God right now,
Kila siku, kila siku, kila maumivu, kila kuvunjwa moyo ambayo imeathiri mahusiano wako na Mungu,
in the name of Jesus, be delivered right now.
katika jina la Yesu, ufunguliwe sasa, ufunguliwe sasa, ufunguliwe sasa.
Be delivered right now. I say be delivered right now. Your life be delivered right now.
Maisha yako yafunguliwe sasa,
Your career be delivered right now.
kazi yako ifunguliwe sasa,
Your finances be delivered right now.
uchumi wako ufunguliwe sasa, ufunguliwe sasa, ufunguliwe sasa.
Be delivered right now. Be delivered right now. Your relationships be delivered.
Mahusiano yako yafunguliwe,
Your marital life be delivered.
mahusiano yako yafunguliwe, maombi yako yafunguliwe, mahusiano yako yafunguliwe.
Your prayers be delivered. Your relationship be delivered. I command deliverance.
Ninaamrisha kufunguliwa, ninaamrisha kufunguliwa, ninaamrisha kufunguliwa, ninaamrisha kufunguliwa.
I command deliverance. I command deliverance. I command deliverance. Every heaven that has been closed in your life, be open in the name of Jesus.
Kila maumivu ambayo yamekufunguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu.
Be open in the name of Jesus. Every heaven that has been closed over your life,
Kila kitu ambacho kimeathiri maisha yako,
be open in the name of I pray the Holy Spirit
Naomba Roho Mtakatifu
will mend your broken relationship right now.
aweze kurekebisha mahusiano yako sasa yaliyoharibika.
If your relationship with God
Kama mahusiano yako na Mungu
has been based on blessings, was based on material things, I declare your relationship will enter a new level.
yamekuwa yakitegemea tu baraka, yamekuwa yakijikita katika vitu vikuonekana, natangaza mahusiano yako yataingia katika hatua mpya.
I declare you rise up in the morning and begin to worship God for no reason.
Ninatangaza uamke asubuhi na uanze kuabudu Mungu.
I declare that you wake up in the morning and begin to call in His name for no reason.
Ninatangaza kwamba utaamka asubuhi na kuanza kuita jina lake.
I declare you will drive or you'll be in a car in the afternoon, and you begin to declare His goodness over your life for no reason.
Ninatangaza kwamba utakuwa na utaanza kutangaza uzuri wake katika maisha yako.
I declare your relationship with God will enter a new level in the name of Jesus.
Ninatangaza uhusiano wako na Mungu utaingia hatua mpya kwa jina la Yesu.
I declare your love for God will be genuine in the name of Jesus.
Ninatangaza mapenzi yako kwa Mungu yatakuwa mazuri kwa jina la Yesu.
I declare right now your relationship with God
Ninatangaza sasa mahusiano yako na Mungu utainuka katika mataifa, utainuka katika mataifa,
will rise up to a new dimension, will rise up to a new level. You will fast not because of blessings alone. You will fast because you want to be closer to your Father.
utapata baraka nyingi. Utafunga kwa sababu unataka ukuu.
You will worship not because of blessings alone.
Utaabudu si kwa sababu tu ya baraka zinazowekwa.
You will worship because it honors your Father.
Utaabudu kwa kumheshimu baba yako.
You will pray not because of blessings alone.
Utaomba si kwa sababu ya baraka tu, utaomba kwa sababu unataka kuzungumza na baba yako.
You will pray because you want to talk to your Father. I declare your relationship awake.
Natangaza mahusiano yako na Mungu
Awake in the name of Jesus.
yaamshwe kwa jina la Yesu.
Your relationship awake in the name of Awake in the name of Jesus.
Mahusiano yako yaamke kwa jina la Yesu. Yaamke kwa jina la Yesu.
Awake in the name of Jesus.
Amka kwa jina la Yesu.
That dead relationship with God.
Hayo mahusiano ambayo yamekufa,
That relationship that used to be on fire with God.
hayo mahusiano ambayo yalikuwa ya moto,
That relationship that used to be on fire for God.
hayo mahusiano yalikuwa ya moto yarejeshwe kwa jina la Yesu.
Be restored in the name of Jesus. Be restored in the name of Jesus.
Yarejeshwe kwa jina la Yesu.
Be restored in the name of Jesus.
Yarejeshwe kwa jina la Yesu.
Be restored in the name of Jesus.
Yarejeshwe kwa jina la Yesu.
Be restored in the name of Jesus.
Rejeshwe kwa jina la Yesu.
Begin to rise, begin to rise in the prayer realm.
Anza kuinuka, anza kuinuka katika maombi.
Begin to rise in the prayer realm right now.
Anza kuinuka katika maombi sasa.
Your spirit rise in the prayer realm right now.
Roho yako inuke sasa.
Your spirit rise in the prayer realm.
Roho yako inuke sasa.
Begin to rise in the name of Jesus.
Anza kuinuka sasa.
Begin to rise in the name of Jesus.
Anza kuinuka katika jina la Yesu.
Begin to be on fire for God in the name of Jesus.
Anza kubadilishwa.
Begin to rise, begin to rise, begin to rise.
Anza kuinuka, anza kuinuka.
Begin to rise, begin to rise.
Anza kuinuka.
If you can speak in tongues, begin to speak in tongues.
Anza kuinuka. Kama unaweza kuomba kunena kwa lugha, omba kunena kwa lugha.
Begin to speak in tongues to your Father.
Anza, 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 anza kuinuka.
Begin to call his name out of adoration.
Anza kuita jina lake.
Begin to say, thank you, Lord, because I know that I have a normal relationship with you right now.
Anza kusema asante Bwana kwamba nina uhusiano mzuri na wewe Bwana.
Begin to declare, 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 declare.
Anza kutangaza, tangaza, tangaza.
I worship you, Lord, for all my life. Whether you bless me now or not, but I will call on your name.
Umenibariki Bwana, nitakuabudu wewe Mungu.
Whether you hurt me now or not, but I will praise your name.
Unaponishika wakati wa Bwana,
I will lift up your name, Lord.
nitainua Bwana jina lako, nitainua maabudu kwako, nitainua jina lako Bwana.
I will lift up your name, Jesus. I will lift up your name, King of Kings. Worship him, worship him, worship him, worship him, and thank him.
Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana.
And thank him for all that he's doing.
Sema asante. Anza kumwambia Bwana asante.
Thank him for all that he is.
Asante kwa unayofanya yote.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord. Thank you, King.
Asante Bwana, asante.
Thank you, my Father.
Asante Baba yangu.
Thank you, my Jesus.
Asante Yesu wangu.
Thank you. Thank you.
Asante.
Take our relationship, Lord,
Chukua uhusiano wetu Bwana
to a level beyond what we can imagine, Lord.
katika hatua kuliko vile ambavyo tunaweza kufikiria.
Help us see things from your future,
Tusaidie kuona mambo kutoka katika wakati ujao,
so that we may endure the present moment.
ili tuweze kuvumilia mpaka kuisha Bwana.
Comfort us, Lord, in our present challenges.
Tufariji sisi Bwana katika changamoto zetu za sasa.
Deliver us, Lord, from our present challenges.
Tukomboe kutoka katika changamoto zetu za sasa.
Help us see the glory that is to come.
Tusaidie tuone utukufu unaokuja.
Help us believe in the glory that is to come.
Tusaidie kuamini katika utukufu unaokuja.
Help us trust the glory that is to come.
Tusaidie kuamini katika utukufu unaokuja.
Help us keep our faith, Lord.
Bwana, tutunze imani yetu.
Jesus prayed for the disciples.
Yesu aliwaombea wanafunzi wake.
I pray that your faith will remain.
Ninaomba kwamba imani yenu ibaki.
Today, my Lord, we are partaking of that prayer.
Leo Bwana tunachukua maombi hayo.
No matter what happened, no matter what will happen, Lord.
Haijalishi nini kilitokea.
Haijalishi kitokea nini, tunaomba imani yetu ibaki katika jina la Yesu.
We pray that our faith remains in the mighty name of Jesus. Every hand of the enemy, every hand of the enemy that is after our lives, every hand of the enemy that is after our peace, every hand of the enemy that is standing before our prayers, in the mighty name of Jesus, we command that hand to surrender.
Kila mlango, kila mkono wa adui ambao upo katika maisha yetu, kila mkono wa adui ambao unaharibu amani yetu, kila mkono wa adui ambao unasimama katika sifa zetu, katika jina la Yesu tunaamrisha hizo nguvu, tunaamrisha hizo nguvu kuweza tunaziamrisha hizo nguvu kuweza kujitokeza.
We command that hand to surrender. I command that hand to surrender. Every principality of the enemy sitting over our blessings, sitting over our marriage, sitting over our finances, sitting over our prayers, in the mighty name of Jesus, I command that principality to surrender in the name of Jesus.
Kila mamlaka ya ibilisi iliyokaa katika baraka zetu, iliyokaa katika ndoa zetu, iliyokaa katika uchumi wetu, iliyokaa katika sifa zetu, katika jina la Yesu tunaziamrisha kujisalimisha katika jina la Yesu, kujisalimisha katika jina la Yesu.
To surrender in the name of Jesus. Every part that principality is operating in every assignment to their happiness, in the mighty name of Jesus.
Kila mamlaka zinazofanya kazi, kila agizo kwa furaha yao, kwa jina la Yesu, kwa moto wa jina la Yesu,
Backfire in the name of Jesus. Backfire in the name of Jesus.
kutoka jina la Yesu, kwa moto wa jina la Yesu, kwa moto wa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Backfire in the name of Jesus. Backfire in the name of Jesus. Release in the name of Jesus. Be failure in the name of Jesus. Whoever
Yeyote
that is sitting in the spiritual realm of every child of God in this place, or under the presence and influence of this prayer, I say, you strong man, hear the voice of God right now.
ambaye amekaa katika ulimwengu wa roho wa kila mtoto wa Mungu au katika uwepo wa, nasema wewe mtu, sikia sauti ya Mungu sasa.
Be consumed by the fire of the Holy Ghost.
Unguliwa na moto,
Be consumed by the fire of the Holy Ghost.
unguliwe kwa moto wa Mungu.
Every throne of the enemy, every throne of the enemy, every altar of the enemy, sitting on their lives, sitting on their prayers, sitting on their careers, sitting on their marriages, in the mighty name of Jesus, I say, you altar, you altars, surrender to the altar of Jesus.
Kila mamlaka ya Ibilisi, kila mpango wa adui, kila mkono wa adui uliokaa katika maisha yao, uliokaa katika maisha yao, uliokaa katika kazi zao, uliokaa katika ndoa zao, katika jina la Yesu nasema nyinyi madhabahu, jisalimishe kwa Bwana, jisalimishe kwa mikono ya Mungu, jisalimishe kwa mikono ya Mungu, kwa jina la Yesu.
Surrender to the altar of Jesus. Surrender now to the altar of Jesus. By the name of Jesus, release their names.
Hii kwa jina la Yesu, achilia kazi zao, achilia uchumi wao, achilia uhusiano wao, achilia amani yao, achilia kazi yao, achilia familia zao, kwa jina la Yesu.
By the name of Jesus, release their career. Release their finances. Release their relationships. Release their peace. Release their healthy. Release their families. By the name of Jesus Christ. Release them right now.
Achilia sasa, achilia baraka zao, achilia baraka zao, achilia kwa jina la Yesu, achilia elimu yao, achilia
Release their destiny. Release their star. Release them in the name of Jesus. Release their education now. Release their husbands now. Release their wives now.
wake zao, achilia watoto wao,
Release their children now. Release them now. Release them now.
achilia sasa, waachiliwe sasa, waachilie sasa.
Release them now. Release them now. At the command of Jesus. I'm standing here as a servant of God.
Naamrisha kwa jina la Yesu, nasimama kama mtumishi wa Bwana, kila mkono uliotupwa kwa ulimwengu wa roho,
Everything that has been tied in the spiritual realm, whatsoever that has been tied in the spiritual realm, whatsoever that has been closed in the spiritual realm, I open it right now.
chochote ambacho kimefungwa katika ulimwengu wa roho, chochote kilichoko katika ulimwengu wa roho, nafungua sasa, nafungua sasa, nafungua sasa, nafungua sasa, nafungua sasa.
I open it right now. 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 Be open in the name of Jesus.
Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu.
Be open in the name of Jesus. Be open in the name of Jesus. Be open in the name of Jesus. Every closed heavens, every closed heavens,
Kila mabega imefungwa, kila mbingu zilizofungwa,
be opened.
funguka, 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 funguka
Be opened. Be opened. Be opened. In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Remember their children, oh Lord.
Kumbuka watoto wako ya Bwana,
Remember your children, oh Lord.
kumbuka watoto wako Bwana.
Only you can see their struggle.
Ni wewe pekee yako unaweza kuona madhaifu yao,
Only you can see their struggle.
ni wewe pekee unaweza kuona
Only you can see their struggle.
mahangaiko. Wewe pekee yako unaweza kuona mahangaiko yao.
Remember them, Jesus.
Kumbuka watoto wako Bwana, kumbuka maisha yao,
Remember their lives. Remember their prayers right now.
kumbuka maombi yao sasa wakati huu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Stand up on your feet and begin to thank God for the things He has done.
Simama kwa miguu yako,
Stand Up on your feet. If you're not hearing amen, please stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako kama unasikia
Open up your mouth and begin to thank God for everything He's going to do.
Inua kinywa chako na kumshukuru Mungu kwa kile anachokifanya.
Begin to enter into thanksgiving prayer right now.
Ingia katika maombi ya kumshukuru Mungu.
Thank Him. Thank Him for all that He Thank Him for all that He has done.
Asante, asante kwa yote. Asante kwa baraka zote.
Thank Him for all that is going to be.
Asante kwa yote ambayo
Thank Him, thank Him, thank Him.
Asante, asante.
Thank Him, thank Him.
Asante, asante.
He is God. He is God.
Yeye ni Mungu.
And those that trust in Him shall never be put to shame.
Na wale wote wamwaminio hawataaibika.
Your career will not be put to shame.
Kazi yako haitaaibishwa.
Your business will not be put to shame.
Biashara yako haitaaibishwa.
Finances will not be put to shame.
Uchumi wako hautaaibishwa.
Your prayers will not be put to shame.
Maombi yako hayataaibishwa.
Your family will not be put to shame. I declare your education will not be put to shame.
Hautaaibishwa. Natangaza elimu yako haitaaibishwa.
I declare this year you will not be put to shame.
Natangaza mwaka huu hautaaibika.
I declare your faith will not be put to shame.
Natangaza imani yako haitaaibishwa.
I declare your anointing will not be put to shame.
Natangaza upako wako hautaaibishwa.
I declare your dreams will not be put to shame.
Natangaza zawadi zako hazitaaibishwa.
I declare your name will not be put to shame.
Natangaza jina lako halitaaibishwa.
I declare your father will not be put to shame.
Natangaza baba yako hataaibishwa.
I declare your mother will not be put to shame.
Natangaza mama yako hataaibishwa.
I declare your faith will not be put to shame.
Natangaza rafiki zako hawataaibishwa.
You will not be put to shame. You will not be put to shame.
Hautaaibishwa.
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 In the mighty name of Jesus.
Hautaaibishwa. Katika jina la Yesu.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Mshukuru, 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 mshukuru.
Amen.
Amen.
Thank you.
Asante.
You hear that? I declare you will not be put to shame.
Unasikia, natangaza hautaaibishwa kwa sababu umemwamini yeye.
Because you have trusted in Him. Whatever that you're going through right now, remember these words that I'm saying right now.
Chochote unachopitia sasa, kumbuka hii sauti inayozungumza sasa.
This time, you will not be put to shame.
Wakati huu hautaaibishwa.
I cannot hear you. I say, I'm speaking prophetically to your life right now.
Sikusikii. Nazungumza kinabii kwa maisha yako sasa.
Whatever it is that you think is big,
Chochote ambacho nafikiri ni kikubwa, natangaza hautaaibishwa.
I declare you will not be put to shame. I declare you will not be put to shame this time.
Natangaza hautaaibishwa.
I declare you will not be put to shame this time.
Natangaza hautaaibishwa.
I declare you will not be put to shame this time.
Natangaza hautaaibishwa.
I declare your career will not be put to shame.
Na kazi yako haitaaibishwa.
I declare your future will not be put to shame.
Natangaza kesho yako haitaaibishwa.
I declare your husband, wife will not be put to shame.
Tangaza mke wako hataaibishwa.
I declare your education will not be put to shame.
Natangaza elimu yako haitaaibishwa.
There's some of you, you are saying in your heart,
Kuna wengine mnasema mioyoni mwenu, nimesomea hiki
I've studied for this, but I don't see the fruit of it.
lakini sio ni matunda yake.
I declare you will not be put to shame.
Natangaza hautaaibishwa.
Whatsoever that you're going through right now, the God that I serve, the God that took me from the nobody to the person that I am right now, you will not be put to shame in the name of Jesus.
Chochote ambacho tunapitia sasa, maneno ambayo nazungumza, Mungu ambaye amenitoa kule amenileta kuwa mtu hautaaibishwa kwa jina la Yesu.
That evil hand should begin to surrender.
Wale watu ambao wanapenda
That assignment should begin to surrender.
yale maagizo yametaanza
That delay should begin to pack and go.
kule kuchelewa kutaanza kukimbia, kule kuanguka,
That failure will pack and go. That disappointment will pack and go.
kule kuvunjwa kule, nitatangaza sasa, hauta
I declare right now, you will not be put to shame. But before the end of this month, 31st of August, you will not be put to shame.
kabla ya huu mwezi, kabla ya huu mwezi kuisha, hautaaibishwa, hautaaibika, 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 hautaaibika katika jina la Yesu.
You will not be put to shame. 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 In the mighty name of Jesus. It is the word of God, not my word.
Sio sauti ya Mungu.
So even if you don't believe now, it is still going to happen.
Hata kama huamini sasa,
Because you have been walking in fear.
kwa sababu umekuwa ukitembea katika hofu,
You've been asking yourself if this time is going to work.
umekuwa ukijiuliza mwenyewe kwamba itakusaidia.
I declare it is going to work in the name of Jesus.
Natangaza kwamba kufanya kwa jina la Yesu.
I declare that dream that you have is going to work in the name of Jesus.
Natangaza hilo ndoto kwamba kufanya kazi kwa jina la Yesu.
I declare that Vision is going to work in the name of Jesus.
Natangaza hayo maono yanaenda kufanya kazi kwa jina la Yesu.
I declare that desire that you have trusted for, it is going to work in the name of Jesus.
Natangaza hiyo matumaini inaweza kufanya kazi kwa jina la Yesu.
It is going to work in the name of Jesus.
Inakwenda kufanya kazi kwa jina la Yesu.
This time it will work in the name of Jesus.
Inakwenda kufanya kazi kwa jina la Yesu.
This time it will break through in the name of Jesus.
Wakati huu unaenda kufanya kwa jina la Yesu.
This time, this time, this time,
Wakati huu
it will work.
utafanya kazi.
Those that trust in Him will not be put to shame.
Wale waaminio hawataaibika.
What shame is in your life?
Ni aibu gani ipo katika maisha yako?
No more shame in the name of Jesus.
Hakuna aibu tena kwa jina la Yesu.
No more shame in the name of Jesus.
Hakuna aibu tena kwa jina la Yesu.
Somebody say, no more shame.
Mtu mmoja sema hakuna tena aibu kwa jina la Yesu.
Can you say that by faith? No more shame in the name of Jesus.
Hakuna aibu tena kwa jina la Yesu.
Can you give your neighbor a high five and say, neighbor, no more shame in the name of Jesus.
Hebu mpe jirani yako hivyo, mwambie hakuna tena aibu kwa jina la Yesu.
No more shame in my career.
Hakuna tena aibu katika kazi yangu.
No more shame in my businesses.
Hakuna aibu katika biashara yangu.
No more shame in my education.
Hakuna aibu katika elimu yangu.
No more shame. No more shame.
Hakuna aibu, hakuna aibu, hakuna aibu.
No more shame. You believe that? Let me say thank you, Jesus. Let me hear.
Kama unaamini sema asante Yesu.
Let me see your hand and say thank you.
Nione mkono wako juu namna hii.
Let me hear you see. Let me see somebody say.
Nione mkono, nione mkono, nione mkono.
Yes.
Ndio.
You can clap hands for the Holy Spirit.
Unaweza kupiga makofi kwa ajili ya Bwana Yesu.
This voice, the Holy Spirit, I'm seeing a strong voice in my heart is saying no more shame.
Hii sauti.
I don't know why. I can't stop it. I'm trying to move.
Kuna sauti moyoni mwangu inaniambia, sijui ni Mungu anazungumza na nani.
I don't know who is this for God is talking to. No more shame in the name of Jesus.
Hakuna tena aibu kwa jina la Yesu.
No more shame in the name of Jesus.
Hakuna tena aibu kwa jina la Yesu.
Wait, wait. Can you touch that area of your life where you've been experiencing shame?
Hebu unaweza kugusa hiyo sehemu ya maisha yako ambayo umekuwa ukipata aibu.
Can you touch it by faith? Touch it by faith.
Hebu iguse kwa imani.
That area of your life where you've experienced shame.
Sehemu ya maisha yako ambayo unahisi kuna aibu, natangaza sasa hiyo sehemu, kutoka mahali hapa hakutakuwa na aibu tena.
Right now, I declare to that area, from this point onwards, there will be no more shame. There will be no more shame in the name of Jesus.
Hakutakuwa na aibu tena.
There will be no more shame in the name of Jesus.
Hakutakuwa na aibu tena hapo.
There will be no more shame in the name of Jesus.
Hakutakuwa na aibu tena katika jina la Yesu.
No more shame in the name of Jesus.
Hakutakuwa na aibu tena katika jina la Yesu.
No more shame in the name of Jesus.
Hakuna tena aibu kwa jina la Yesu.
No more shame in the name of Jesus.
Hakuna tena aibu kwa jina la Yesu.
As I'm talking right now,
Napozungumza sasa,
there's some of us been experiencing strong rejection.
kuna mtu amekuwa kukataliwa.
Rejection, very, very strange rejection.
Kuna mtu amekuwa anapitia kukataliwa.
I declare to that part of your life, there will be no more shame in the name of Jesus.
Natangaza hiyo eneo la maisha yako. Hakutakuwa na aibu tena kwa jina la Yesu.
No more shame in the name of Jesus.
Hakutakuwa na aibu tena kwa jina la Yesu.
No more shame in the name of Jesus.
Hakutakuwa na aibu tena kwa jina la Yesu.
No more shame in the name of Jesus.
Hakuna aibu tena kwa jina la Yesu.
No more shame in the name of Jesus.
Hakuna aibu tena kwa jina la Yesu.
You have been failing this part of your life for years.
Umekuwa ukifeli katika hii sehemu ya maisha yako kwa miaka.
You have been trying this thing over and over.
Umekuwa ukijaribu tena na tena.
The Lord said, don't give up.
Bwana anasema usikate tamaa, kwa sababu hakutakuwa na aibu tena.
Because there will be no more shame in the name of There will be no more shame in the name of Jesus.
Hakutakuwa na aibu tena.
There will be no more shame in the name of Jesus.
Hakutakuwa na aibu tena.
I wipe that shame in the name of Jesus. I wipe that shame in the name of Jesus. I wipe that shame in the name of Jesus. Nafuta hiyo aibu katika jina la Yesu. I wipe it.
Ninafuta.
This is a healthy condition in someone's life right now.
Kuna mtu anapitia changamoto ya kiafya,
It has been causing you shame.
imekuwa imemsababishia aibu.
It's a health, it's a sickness, it's a shameful healthy condition.
Ni ugonjwa, ni ugonjwa unaosababishia aibu.
I'll not mention it right now, but I declare every assignment of Satan over your health be seized in the name of Jesus.
Sitahitaji sasa, lakini natangaza kila agizo la shetani ishike kwa jina la Yesu.
Be seized in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Be seized in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Be seized in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Be seized in the name of Jesus.
Shika kwa jina la Yesu.
Be seized in the name of Jesus.
Shika kwa jina la Yesu.
Clap hands for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Give the glory, give the Lord, give the Lord a praise.
Pigie Bwana utukufu, mpe Bwana utukufu.
Give the Lord.
Mpe Bwana utukufu.
Give the Lord praise.
Mpe Bwana sifa.
Somebody say thank you, Jesus.
Mtu mmoja aseme asante Yesu.
Even our pianist is giving praise today.
Hata mpiga kinanda wetu anatoa sifa leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Just sing that song, You Are Yahweh. Can you just sing that?
Tunaweza kuimba ule wimbo wa Yahweh.
Yes, just but make it ichangamke kidogo. Yes. Can you just say, "You are Yahweh, Lord.
Tuseme wewe ni Yahweh Bwana.
You are Yahweh, King of Kings." Can we just give him the glory? Yahweh. Can you sing that? Yes. Yes. Yeah.
You are Yahweh.
Can you just sing to him if you believe there is no more shame in your life?
Kama unaamini,
If you believe there is no more shame.
kama unaamini hakuna aibu tena.
If you believe that, can you just sing to him?
Kama unafahamu hilo, tuimbe pamoja wimbo huu.
You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh.
You are
Oh,
You are Yahweh.
you are Yahweh.
You are Yahweh.
Alpha
Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are
Alpha
Alpha Omega.
and Sing it, say, you are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
Oh,
You are Yahweh.
you are Yahweh.
You are Yahweh.
Alpha, Alpha, and Omega.
Alpha Omega.
We glorify your name, Yahweh.
You are Yahweh.
Alpha and Omega.
Alpha
One more time. You are Yahweh.
You are Yahweh.
Yeah.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are
You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
Alpha,
Alpha Omega.
and you are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha Omega.
And
Thank him and put our beautiful hands together for Jesus.
Asante Bwana, piga makofi mazuri kwa Bwana.
I pray for our nation right now.
Tuombee taifa letu sasa.
God bless our nation.
Mungu bariki taifa letu.
God bless the nation of Tanzania.
Mungu bariki taifa la Tanzania.
God bless our nation.
Mungu bariki taifa letu.
God bless the nation of Tanzania.
Mungu bariki taifa la Tanzania.
Lord, we commit the nation of Tanzania in your hands.
Bwana, tunaweka taifa la Tanzania mikononi mwako.
We continue committing our leaders.
Tunaendelea kuweka viongozi wetu.
We continue committing the citizens of Tanzania.
Tunaendelea kuweka raia wetu.
Let your mercy and goodness speak for them.
Hebu rehema zako na uzuri wako Bwana juu ya sisi.
Let your mercy and goodness speak for them.
Rehema, wema wako na rehema zako na uzuri wako.
Let your mercy and goodness speak for them, Jesus.
Rehema zako na uzuri wako zituzungumze nao Bwana.
Let your mercy and goodness speak for them.
Rehema zako na uzuri wako, kuwe na amani, kuwe na umoja na kuwe na hekima,
Let there be peace. Let there be unity. And let there be wisdom. And Lord, let there be prosperity.
na Bwana kuwe na kufanikiwa katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Continue to cover our president with your blood.
Endelea kufunika rais wetu kwa damu ya Yesu.
Continue to cover the leaders that you have appointed with your blood.
Endelea kuwafunika viongozi walioteuliwa kwa damu ya Yesu.
And continue, my Father, to raise people for our nation.
Endelea kuinua watu kwa ajili ya taifa letu, watu watakaobadili taifa letu, watu ambao wataleta matokeo katika taifa letu, watu ambao watatutoa mahali hapa kwenda mahali pengine.
People that will change our nation. People that will impact our nation. People that will take us from one level to another. Continue to give us the courage, we believers, to continue to pray for the nation and to escort the nation spiritually.
Endelea kutupa ujasiri sisi waamini kuendelea kuombea taifa na kuendelea kuliombea taifa zaidi katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We pray for the troubled nations, the nations that are in anger, that are
Tunaomba kwa ajili ya mataifa ambayo yana changamoto mbalimbali, mataifa yanayopitia kumi zaidi Katika jina la Yesu Kristo.
in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Asante Bwana, asante Yesu.
I declare your week has been blessed in the name of Jesus.
Ninatangaza wiki yenu imebarikiwa kwa jina la Yesu.
I declare every part of your week has been anointed in the name of Jesus.
Ninatangaza kila sehemu ya wiki yenu imebarikiwa kwa jina la Yesu.
The favor of the Lord will go before you this week.
Upendeleo wa Bwana utakuwa na nyinyi.
The blessings of the Lord will speak for you this week.
Baraka za Bwana zitakuwa pamoja na nyinyi, na ushuhuda wa Bwana utakuwa pamoja nanyi katika jina la Yesu Kristo.
And the testimonies of the Lord will be with you this week. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Asante Bwana, asante Yesu.
Neema.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina.
Amen. You are blessed in the name of Jesus.
Amen.
Can we put our beautiful hands together to the Holy Spirit?
Mmebarikiwa kwa jina la Yesu. Unaweza kupiga makofi